Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe ni 19 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa la ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu kama unavyoiona hapa mezani linaanza kwa kutujuza kwamba jinsi vibanda umiza vinavyoumiza watoto. Hii ni mbaya zaidi kwa watoto wa kiume kutokana na kufanyiwa ukatili. Ukatili, wazazi waonya kuchukua hatua, serikali yafunguka ukubwa wa tatizo. Hiyo ni jinsi vibanda umiza vinavyoumiza watoto. Hivyo wazazi na walezi kaeni chonjo. Okay, naam, taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili na watatu. Wapi nasema kwamba madhara ya wajibu wa baba kubebwa na mama. Okay, kizama ndani utaipata taarifa katika ukurasa wa 14 na wa 15. Huku inasema kwamba utata ibada ya Dr. Mwaikali na wafuasi. Okay, naam, taarifa hiyo kutoka kule Mbeya. Huo ni utata kuhusu ibada ya Mwaikali na wafuasi kuhusu mgogoro wa KK kule Konde. Okay, taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10. Hapa nasema kwamba kushikiwa kiti katika daladala ni shilingi 500. Kushikiwa kiti katika daladala Dar es Salaam ni shilingi 500. Huku nako chimbuko waasi wa M23 DRC Congo. Hilo ni chimbuko la waasi wa M23 DRC Congo. Hili ni gazeti lako la Mwananchi katika kurasa zake za mbele. Hapa mezani na gazeti hili la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba kambi Yanga sasa Uturuki, mastaa waandaliwa surprise kali Dar es Salaam, surprise kali Dar es Salaam. Okay, au ni kambi ya Yanga sasa Uturuki, Stars waandaliwa supply kali hapo Dar es Salaam. Na huku TPL leo Jumapili ni Ruvu Shooting versus Mbeya City, ambao hiyo game itapigwa saa 10 kamili jioni pale Pwani. Okay, naam. Hapa anasema kwamba Mnigeria asaini Simba kimafia. Huyo ni Fili Nyomi, limenileta Simba afunguka Yanga ilivyomfuata. Okay, Fili Nyomi naye asema limemleta Simba afunguka Yanga ilivyomfuata. Okay, huko nako Mbeya Kwanza mambo ni magumu. Hiyo ni Mbeya Kwanza sema mambo ni magumu. Simba Yanga zinawahitaji zaidi hawa matajiri. Wakina nani? Ukizama ndani gazeti lako la Mwana Spoti utapata taarifa kiundani zaidi. Mezani na kuita gazeti lako la Nipashe. Nipashe siku ya Jumapili hii ya leo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba utata manispaa upotevu wa mabilioni. Utata manispaa upotevu wa mabilioni. Hiyo ni katika ripoti ya CAG gazeti Taifa. Ukizama ndani katika ukurasa wa 4 utaipata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huku nako inasema kwamba walichoteta Samia na kigogo wa ACT Wazalendo ni kipi? Ukizama ndani pia katika ukurasa wa pili ili unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Nipashe bado inatupasha kwamba Mwinyi ahidi kuja na mfuko wa hija serikalini. Okay, naam, ni Dr. Mwinyi rais wa Zanzibar ahidi kuja na mfuko wa hija serikalini. Naam. Habari Leo siku ya Jumapili ya leo, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nao linaanza kwa kutujuza kwamba udhamini watekelezaji agizo mipaka Loliondo. Okay, uhamiaji watekeleza agizo la mipaka kule Loliondo. Naam.
Hapa sema kwamba Zanzibar kuanzisha mfuko wa hija, huku nako Kassim Majaliwa atoa maagizo 6 anwani za makazi. Okay, na utapata taarifa hii ya kuhusu wakazi wa Ngorongoro wasema Msomera ni Edeni ya dunia. Taarifa hiyo pia utaipata katika kurasa wa pili. Okay, naam. Jamvi la Habari ndo gazeti ambalo linalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba wahifadhi simamieni sheria. Huyo ni Dr. Chana asema Waziri Pindi Chana asema wapo watu wachache wanaofanya uharibifu maeneo ya uhifadhi, hivyo asema watu kuingilia hifadhi kuna haribu mazingira na kuua utalii. Okay, naye Kassim Majaliwa asema ataka changamoto anwani za makazi kupatiwa ufumbuzi. Okay, hilo ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Mezani na katika gazeti lako la Wamachinga. Wamachinga katika kurasa zake za mbele siku hii ya leo hapa tukianza kwa kutujuza kwamba gumzo 10 sera za kiuchumi za Mama Samia. Hizo ni gumzo 10 sera za kiuchumi za Mama Samia. Tukiona hapo katika habari picha inaanza kuonyesha, cha kwanza ni kupunguza viwango vya kodi na tozo. Pili, kufuta baadhi ya mipango isiyo na tija. Tatu ni kupunguza matumizi ya serikali yasiyokuwa ya lazima. Nne ni kupunguza riba kwenye mabenki kufikia 9%. Tano ni kuendelea kukopa mitaji kutoka nje kusaidia mzunguko wa nchi. Sita ni kuboresha utawala bora na uhusiano kimataifa. Saba ni kutekeleza miradi ya kimikakati kwa kutumia fedha za nje. Nane ni kuendelea kuwekeza sekta ya kilimo, ufugaji, uvuvi ambazo zinagusa wengi. Tisa ni kuboresha huduma za jamii, elimu, afya na miundombinu. 10 ni kuwekeza zaidi kwenye miradi ya kimikakati kama gesi asili, maji na bandari. Hizo ni nguzo 10 sera za kiuchumi za Mama Samia. Okay, ndio gazeti lako la Wamachinga. Hapa nasema kwamba wadau maliasili na utalii watadumaza sekta ya utalii. Okay, huko nako Nape amkabidhi Majaliwa ripoti ya utekelezaji operation ya anwani ya makazi. Okay, naam. Mezani na katika gazeti lako la Mzalendo. Mzalendo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi ahidi neema kwa mahujaji. Huko nako Mwigulu amaliza uzushi kodi ya miaka. Huyo ni awaanika watakaopaswa kulipa kodi. Profesa Adolf Mkenda naye aweka hadharani bajeti ya kutenga mabilioni ya ujenzi wa kampeni za vyuo vikuu katika miaka 14. Okay, huyo ni Mwigulu amaliza uzushi kodi ya miaka 18. Okay, naam. Mezani la kutoka gazeti lako la Nipashe katika kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Mane sasa rasmi mali ya Bayern Munich. Nabi naye ataka striker mwingine Dar es Salaam Yanga African, bila kusahau Simba Sports Club kuanika majembe yote. Wapo nyota kutoka Ghana, Nigeria na DRC Congo. Pia itaweka hadharani majina ya wachezaji wanaowatema. Okay, hiyo ni michezo na burudani, gazeti lako hilo la Nipashe.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.